Daraba Allah, Mwenyezi Mungu, mathala kalimata tayyiba kashajarati tayyiba, ni kama mti mzuri. Asluha, mizizi yake mti huo, thabitun, iko imara, wa faruha, na matawi yake, fi samai, yako mbinguni. Taati ukulaha kulla hin, huleta matunda yake mti huo kila wakati, biidhni rabbiha, kwa idhni ya Mola wake huleta matunda kwa idhni ya Mola wake. Wa daraba Allahu mathala kalimatan khabitha, na Mwenyezi Mungu akapiga tena mfano wa maneno mabaya, kashajaratin khabitha, ni kama mfano wa mjiti mbaya, ijtusat min fawqi al-ardh, mti huo umeota juu ya ardhi, ma laha min qarar, lakini hauna muda mrefu. Ndio jinsi maneno yalivyo. Siku zote ukiwa na maneno mazuri duniani, hata kuku atakupenda, paka atakupenda, wale ndege wale watakupenda. Kwa sababu unaweza kuja kumwona ndege akamtua hapa, una ndege akijafanya nini hapa, lakini kumbe ndege katumwa ni Allah, ndege mwenyewe ndiye akashakupenda bila yeye mwenyewe kujua. Lakini ukiwa na maneno mabaya, hata yule ndege atakuchukia na atakuombea ufe mapema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Muhammad alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea katika sura Al-Mujadila aya ya 9. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tanajaitum, wakati mtakapotaka kuzungumza kitu au mtakapotaka kunong'ona kitu, fala tatanajau, wala msinong'one au msizungumze, bil ithmi, maneno kupata madhambi, wal udwan, na uadui. Msijikaribishe kabisa katika maneno ambayo mtakayozungumza ndani yake mkapata madhambi au mkadiskasi kitu kwa ajili ya kumfanyia uadui mtu. Allah tuepushe na hilo. Wa maasiyati rasuli, na kumwasi mtume. Kumwasi mtume, sasa hivi Mtume Muhammad hayupo, utamwasi vipi mtume? Tuseme mathalan kwa kusipiga vita hadithi zake, kwa kupiga vita maamrisho yake, kwa kusema vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watanajau bilbirri wattaqwa, nazungumzeni kwa kufanya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Watanajau, nazungumzeni au nanongoneni, bilbirri, kwa kutenda mema, wattaqwa, na kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Usianeni kama hivi madaris, au mnakamatana mnasomesha, au mnakamatana nyinyi kwa nyinyi mnapeana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili Uislamu upate kwenda mbele. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu au muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye, ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu, tuhsharuna, ndiko utakapokushanywa. Au wenyewe wakwambia tuhsharuna, ndiko utakapofufuliwa. Bimaana ndani ya kufufuliwa, ndani ya humo humo kufufuliwa mpatikana nini? Kukushanywa. Tukishatoka hapa baada ya kufufuliwa tukaenda kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukushanya katika sehemu moja. Innama najwa, hakika hiyo minong'ono yenu mnaozungumza ni wanadamu, au mazungumzo yenu mnayozungumza, mina shaitan, inatokana na shaitani. Maneno yaliyotajwa hapa yale maneno ya kupata madhambi na uadui.
Basi ndio maneno aliyotaja. Lakini hatujakatazwa kwamba tusipeane dawa, tumeruhusiwa tupeane dawa, lakini maneno yaliyokatazwa tusizungumze maneno ya kupata madhambi wala maneno ya uadui. Innama najwa, hakika hiyo minong'ono yenu mnayozungumza, minashaitan, inatokana na shaitan. Lengo nini? Liyahzuna alladhina amanu, ili wawahuzunishe wale ambao walioamini. Liyahzuna alladhina amanu, ili yawahuzunishe wale ambao walioamini. Walaysa bidarrihim shay'an. Liyahzuna alladhina amanu, ili yawahuzunishe wale ambao walioamini. Walaysa bidarrihim shay'an, lakini hawakuwa wao kudhurika na kitu chochote, illa biidhnillah, isipokuwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Allah akitaka bwana, tumekaa sisi hapa watu watano tunadiscuss mtu fulani adhurike, basi Allah hata kama muumini vipi huyu tunamsema, basi Allah akitia right, akitia yes kwamba mtu huyu adhurike, basi anafanya nini? Anadhurika. Lakini kama hajataka mwenyewe, atakatuzungumza mpaka kesho, hawezi akadhurika huyo. Wa ala Allahi, na juu ya Mwenyezi Mungu, faliyatawakkalil mu'minuna, wategemee waumini. Ruksa nyingine. Wa ala Allahi, na juu ya Mwenyezi Mungu, faliyatawakkalil mu'minuna, wategemee waumini. Kama tulivyopita darasa jana kule, tukazungumza kwamba takwa ndio inamfanya mtu kila kitu. Na katika vile vitu vinne nilivyozungumza, moja wapo ni nini? Kumtegemea Allah, kumwangalia Allah. Allah anataka nini ili nifanye. Basi utakuta mambo yako yote na nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea mepesi, kwa sababu unakwenda vile vile alivyokuamrisha yeye mwenyewe. Hasa Mwenyezi Mungu atoa tena fursa hii, na juu yake yeye Mwenyezi Mungu wategemee wale waumini, sio wategemee Waislamu, wategemee wale waumini. Kwa sababu Mtume Muhammad alisema katika Durusul Muhimma, juzu mjaladi wa kwanza ule, sababu na mjaladi mmoja, juzu ya kwanza anasema katika ukurasa wa 3, la yusammi al-insan muslima, mwanadamu haitwi Muislamu. Cheki, si muumini, mwanadamu haitwi Muislamu illa bil imani wa tasdiq, isipokuwa kwa kuwa na imani na kusadikisha yale aliyokuja na Mtume. Huyo hajaitwa muumini, huyo kanaitwa Muislamu tu, hajaitwa muumini. Sasa daraja ya muumini kwa wapi? Kad aflaha almu'minun, pale ndio yupo muumini. Huyu kanaitwa Muislamu tu, kwamba ili mtu awe Muislamu awe na imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ayakubali yale aliyokuja nayo Mtume, kwa sababu si mabaya. Akiwa na vitu hivi ndio atakuwa Muislamu. Lakini akiwa njia panda hivi, basi hata ule Uislamu wake unakuwa njia panda na lega lega. Tushafahamiana eh? Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, idha qila lakum, patakaposema kuambua nyinyi, tafassahu fil majalis, hebu fanyeni nafasi katika majalis ya ilmu. Tafassahu bimaana hebu fanyeni ukunjufu katika majalis, yani katika baraza za ilmu. Bimaana tokeni katika majumba yenu, tokeni katika sehemu zenu, nendeni mkasome. Fanyeni nafasi kuziendea zile darasa. Lengo nini? Angalieni aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala akufahamisha nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum, wakati patakaposemwa kuambiwa nyinyi, tafassahu fil majalis, hebu fanyeni nafasi, fanyeni ukunjufu katika majlisi ya kutafuta elimu. Basi fafsahu, fanyeni ukunjufu. Kufanya ukunjufu ni kukunjuka, eh? Sehemu ambayo huko umeketi au umekaa unazungumza, lakini kuna sehemu darasa zinaendeshwa, basi sehemu ile wewe ondoka, kunjuka sehemu ile, nenda kwa sehemu nyingine ukatafute elimu. Yafsahillahu lakum, atawakunjushieni nyinyi Mwenyezi Mungu. Yafsahillahu lakum, atakukunjulieni Mwenyezi Mungu nyinyi. Mkikunjuka nyinyi katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha, basi naye atakunjuka katika riziki zenu nyinyi. Khalas, Allah kaisha.
Nakwambieni mkunjuke katika majlisi ya ilmu. Fafsahu, akamwambia tena, karejea tena, fafsahu, kunjukeni, fanyeni wasaa, fanyeni nafasi, yafsahillahu lakum, na nyinyi Mwenyezi Mungu atakufanyeni nafasi katika riziki zenu, au atakunjulieni riziki zenu. Sasa tusipokunjuka itakuwaje? Sasa kila siku tukianza tutasema maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, lakini kumbe ile mila ambayo Mwenyezi Mungu aitaka sisi twende, hatufanyi nini? Hatuendi. Wa idha qila nshuzu, na mtakapoambiwa tena nyinyi nshuzu, chawanyikeni sasa. Mshamaliza madarasa, sio? Na kawaida kumaliza darasa nini? Ni kutia al-Fatiha tu kaondoka, sio? Kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo sasa. Wa idha qila nshuzu, na mtakapoambiwa chawanyikeni, basi fanshuzu, chawanyikeni. Kashawaambia mwalimu, darasa tuishie hapo, tuchawanyikeni sasa. Fantashiru, ianze sasa. Basi basi Mwenyezi Mungu asema fanshuzu, chawanyikeni. Lengo nini? Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale ambao walioamini miongoni mwenu. Lengo hilo kufanya ukunjufu, na Allah akawaambia mfanye ukunjufu na mkafanya ukunjufu, kisha yule shekhe anayewasomesha akamwambieni hapo ndo mwisho wa darasa, tuchawanyikeni sasa. Mkawachawanyika, basi ndani ya vile kuchawanyika Mwenyezi Mungu huwanyanyua wale ambao walioamini miongoni mwenu. Kuamini nini? Kuamini kile walichosomeshwa kwamba haya mambo ni kweli yapo, basi Mwenyezi Mungu huwanyanyua miongoni mwenu wale walioamini. Walladhina, na wale ambao utul ilma darajat, tuliowapa ilmu za daraja. Ilmu ziko tofauti, kuna wengine wana ilmu tu za kawaida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wengine amewapa ilmu ya daraja. Ni elimu ambayo mtu ana elimu halafu ndani yake ana hikma. Sababu sasa hivi sisi wengi tunasomesha la hikma, hikma hatuna, ile hikma imetoweka kabisa. Sasa miongoni mwa elimu za daraja ya kwanza ni mtu kusomesha alafu ndani yake akawa na hikma, wale wanafunzi wampende, sio mwana tena ni mwalimu tena akaanza kuamua mambo ambayo ya kuwatia vikwazo wale wanafunzi. Hiyo si hikma. Waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, aliyepewa hikma kashapewa khairi nyingi. Na mitume yote Mwenyezi Mungu kaitaja kwenye Qur'ani, kaipa elimu na nini na hikma. Sasa hii ndio elimu ya daraja. Hasa Mwenyezi Mungu asema walladhina, na wale ambao utul ilma darajat, tuliowapa sisi ilmu za daraja. Wallahu, na Mwenyezi Mungu bima ta'malun, kwa kile mnachokifanya, khabirun, ni mwenye habari, anajua masala yote mnayofanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, idha tanajaytumur rasul, mutakapotaka kuzungumza siri na mtume. Idha najaytumur rasul, naam, mutakapotaka kuzungumza siri na mtume. Huko Allah Subhanahu wa Ta'ala amesemaje? Mutakapotaka kuzungumza au mutakapotaka kunong'ona, kuwazungumza watu au kufanya nini, au kunong'onea watu. Watanong'ona kwa ajili ya watu na watazungumzia watu. Lakini sasa hapa katika watu kashaondoa watu hawa kawaida, kashaleta kiongozi wake sasa, mtume wake ambaye sisi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha najaytumur rasul, mnapotaka kuzungumza siri na mtume, faqaddimu, tangulizeni, baina yaday najwakum, baina ya minong'ono yenu nyinyi, sadaqa, sadaqa. Mtume huyu, subhanallah, mnapotaka kuzungumza jambo na mtume, siri na mtume, siri si kumsema mtume, yani siri ya kuupeleka Uislamu mbele. Basi faqaddimu, tangulizeni nyinyi, baina yade najwakum sadaqa, Baina ya ile minong'ono yenu sadaka, baina ya hizo siri mtakazomwambia mtume tangulizeni sadaka. Dhalika khairul lakum, hilo ni bora zaidi kwa nyinyi, wa athharu, na ndio safi zaidi kwa huyo mtume. Wa athhar, na ndiyo safi zaidi kwa huyo mtume. Hilo ni bora kwa nyinyi na ndio safi zaidi kwa huyo mtume. Fa in lam tajidu, msipopata hiyo sadaka sasa ya kutanguliza, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Msipopata, lakini sadaka iliyokusudiwa hapa ni maneno mazuri. Naam, sio kama mtu atolewe pesa, kilo chakula kwa mtume, maneno mazuri tu. Daraba Allahu mathala kalimatan tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, amepiga mfano katika sura Ibrahim, katika sura Ibrahim au sura Ra'd, mbili hizo. Lakini sura Ibrahim hiyo ni sura Ibrahim. Allah asema daraba Allah, amepiga mfano Mwenyezi Mungu, mathala kalimatan tayyiba, mfano wa maneno mazuri, na shajarati tayyiba ni kama mti mzuri. Asluha, mizizi yake mti huo, thabitun, iko imara, wa faruha, na matawi yake, fi samai, yako mbinguni. Taati ukulaha kulla hin, huleta matunda yake mti huo kila wakati, biidhni rabbiha, kwa idhni ya Mola wake huleta matunda mti huo kwa idhni ya Mola wake. Wa daraba Allahu mathala kalimatan khabitha, na Mwenyezi Mungu akapiga tena mfano wa maneno mabaya, kashajaratin khabitha, ni kama mfano wa mjiti mbaya, ijtusat min fawqi al-ardh, mti huo umeota juu ya ardhi, malaha min qarar, lakini hauna muda mrefu. Ndio jinsi maneno yalivyo. Siku zote ukiwa na maneno mazuri duniani, hata kuku atakupenda, paka atakupenda, wale ndege wale watakupenda. Kwa sababu unaweza kuja kumuona ndege akantua hapa, una ndege akujafanya nini hapa, lakini kumbe ndege katumwa ni Allah. Ndege mwenyewe ndiye akashakupenda bila yeye mwenyewe kujua. Lakini ukiwa na maneno mabaya, hata ule ndege atakuchukia wewe na atakuombea ufe mapema, uondoke hapa duniani. Kwa maana hiyo ndio hali halisi ya maisha. Na sura hii inatufahamisha jinsi ya lafzi, usemi, mazungumzo. Ndio katika sura Mujadila. Hii mujadila kilugha ni baina ya mtu na mtu kujadiliana kitu kimoja, baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huyu mwanamke aliyehudhuria hapa.
Samehe ya zamani, nakiri nimekosa,
Kuomba ya Manani wepesi kunifanyia, nijue yako dini pamoja na ya dunia,
yadumu mwangu moyoni,
na kazi kuyafanyia
yasitoke asilani.
hadi mwisho wa dunia.
Sala zangu na salamu ziende kwa Hashimia, katukuza Islamu, dini yawe tujalia, katufundisha elimu, dini yetu kuijua. Ewe Mola ya Rahimu, mpe